Somo letu la leo linatoka kitabu cha Yeremia, Yeremia 31, kitabu cha Yeremia 31 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 16. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye. Nao watakuja na kuimba katika mlima Sayuni. Watakuja na kuimba katika mlima Sayuni, wataukimbilia wema wa Bwana. Nafaka na divai na mafuta na wachanga wa kondoo na ng'ombe, na roho zao zitakuwa kama bustani iliyotiwa maji, wala hawatahuzunika tena kabisa. Ndipo bikira atafurahi katika kucheza, na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Nami nitashibisha roho ya makuhani kwa unono, na watu wangu watashiba kwa wema wangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo kinasema kubadilisha historia mbaya na kuandika historia nzuri. Haleluya. Nataka nikwambie huu ni mwaka ambao inahitaji ukatembee na Yesu kisawasawa. Haleluya. Sio mwaka wa kufanya utani, ni wakati wa wewe kuamua na kusema sasa nataka nitembee na Yesu kisawasawa. Hata ibada ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana ukitembea na Yesu anabadilisha historia ya maisha yako. Tamani Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Haijalishi wamekuita majina gani, huu ni mwaka Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Haijalishi umekuwa ukikwama wapi, nataka nikwambie tembea na Yesu kisawasawa ili akabadilishe historia ya maisha yako. Haijalishi ni tatizo gani umeona limekuwa gumu, pengine umemwacha Yesu, lakini nataka nikwambie mwaka huu tembea na Yesu kisawasawa ili akabadilishe historia ya maisha yako. Tunaangalia hapa Yeremia anasema, kwa maana Bwana amekuweka huru Yakobo, amekukomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko wewe. Ni mwaka ambao Bwana amekuweka huru wewe uliyekuwa ukiteswa. Haijalishi walikuwa wamekutesa kwa namna gani, nataka nikwambie huu ni mwaka ambao Bwana amekuweka huru. Haijalishi walikuwa wamekushikilia wapi, nataka nikwambie uko huru kuanzia sasa. Kama ni biashara, chapa biashara, maisha yaendelee. Kama ni elimu ya watoto, watoto soma, elimu iendelee, maana Bwana amekuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Amekuweka huru, anamwambia Yakobo amekuweka huru kuliko aliyekuwa hodari kuliko wewe. Pengine maadui zako walikuwa wamekukamatia, lakini leo amesema amekuweka huru. Haijalishi walikuwa juu sana kuliko wewe, lakini neno la Mungu mchana wa leo linasema amekuweka huru, amekuweka hodari kuliko aliyekuwa adui yako. Ni wakati wa kumwambia adui sasa, baki nyuma, mimi nasonga mbele, Bwana umeniweka huru. Haleluya. Akasema nao watakuja na kuimba katika mlima Sayuni, wataukimbilia wema wa Bwana, nafaka na divai na mafuta na wachanga wa kondoo na ng'ombe, na roho zao zitakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Haleluya. Ni wakati wa wewe kufurahia, kushangilia katika mlima Sayuni, maana bustani yako saa hii, biashara yako inaenda kustawi kama bustani iliyotiwa Na jambo lolote, haijalishi unapita, utapita tu, lakini yuko Simba wa kabila la Yuda kwa ajili yako mchana wa leo. Haijalishi wamekukamatia sehemu moja, nataka nikuambie huu ni mwaka wa kustawi kama bustani iliyotiwa maji. Ni biashara yako, ni ada ya watoto imekusumbua, ni mwisho sasa, ni maisha yako yanaenda kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, na roho zako zitakuwa kama maji na roho zao zitakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Ndipo bikira atafurahi katika kucheza, na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha.